Lazima wewe uamue. Hatatokea mtu ambaye atasimama akuamulie. Lazima uamue wewe peke yako kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unaweza ukapinga siku ya leo, unaweza ukakataa siku ya leo, ukasema mama amenikatalia, ukasema mke wangu amenikatalia, ukasema dini yangu imenikatalia, lakini tani kutangazia kwamba yako majira utasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na utajibu maswali juu ya nafasi yako uliyopewa duniani ya kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu aliye Bwana na Mwokozi, ili atawale maisha yako, ili aongoze maisha yako. Na wakati huo nitani kuambia kwamba dini yako haitakuwepo, mama yako hatakuwepo, ndugu zako hatakuwepo, watu ambao walikuwa wanakushawishi umkatae Yesu hawatakuwepo. Utasimama peke yako, utasimama peke yako, utasimama peke yako. Ndio maana nakutangazia kwamba hebu mpate Yesu katika safari yako, na akikaa katika maisha yako, atatawala ndoa yako, atatawala familia yako, atatawala hata wazazi wako, atatawala destiny yako. Utafika unapoelekea kwa sababu uko ndani ya Yesu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba ujapopita katika maji mengi hautazama. Sema amen. Na ujapopita katika moto, moto hautakuteketeza. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mungu aliye hai yuko pamoja na wewe. Nimekuja kukutangazia ya kwamba ukimpata Yesu katika moyo wako na akakaa ndani yako, jaribu ongeza Yesu, jaribu lina nguvu. Oh, jaribu la maji, ongeza Yesu, maji hayana nguvu ya kukuzamisha. Wewe ukikaa katika maji, maji yatakuzamisha. Wewe ukikaa katika moto, moto hautakuteketeza. Kwa nini? Oh, ukimpata Yesu katika moyo wako na unapopita katika maji, maji yanampigia saruti Yesu, hayawezi kukuzamisha. Unapopita katika moto na Yesu yuko katika moyo wako, maji, moto unampigia saruti Yesu, ghafla unashangaa moto hauteketei. Kama uamini, funua Biblia yako ama muulize Shadrach, Abednego na Meshaki. Wao waliingia katika moto, waliingia katika tanuru la moto, lakini moto ukawapigia saluti ukasema welcome Shadrach, Abednego na Meshaki. Namshukuru Mungu na mimi naitwa Shadrach. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa nini?